Meneja yangu akamwita tena organizer. Akamwambia, mbona vurugu hazishimake, vurugu zikahamia tena upande nilokuwepo mimi. Anasema hizi vurugu umeona haziishi? Na msanii mbona hapandi kwenye stage, kuna nini kinaendelea? Msanii anapofika kwenye show anatakiwa akae lisali moja tu, baada ya lisali moja apande kwenye stage. Lakini sasa vishapita masaa 2, msanii amekaa tu na kuna vurugu zinaendelea na tunaonyesha gari sehemu nyingine, bado vurugu zinakuja na huko. Hebu jaribu control situation yenu, sisi ni wageni hapa, hatutaki kuingia kwenye namna ya vitu vyote vya vurugu. Basi tumekaa okay, mwandaji anasema dakika 10 tu, kile kitu takasaa dakika 10 tu, na pia msanii atapanda. Haya, tukakaa tena, mida inaenda sasa, kunaelekea kuwa alfajiri, yani alfajiri zapo kunafika saa 9, kunatakiwa kwenda asubuhi. Manager akamwita mwandaji akamwambia, msanii wangu amefika muda mrefu na amekaa sana, lakini kwa bahati mbaya hata kufika hapa, kwanza tamasha lako kuna vurugu ambazo sijui za nini, sasa zitusu. Kicha pili, sasa inafika saa 3 msanii wangu hapandi kwenye stage. Umeandaje event yako? Kuna taratibu gani? Akamwambia inapoendelea msanii itabidi nimuondoshe kwa sababu usalama hamna, na wewe ndio organizer, wewe ndio hapo takiwa upange vitu vyako vizuri. Akasema nipe dakika 10 tu basi atapanda. Haya, okay, subiri na vurugu zitaisha. Dakika 10 zikapitiliza. Sasa tunaenda kuitafuta alfajiri, maana sasa inafika 9 hiyo. Kwa kweli meneja yangu kuweza kuruhusu tena mimi kuendelea kubaki pale, kumwambia organizer kwamba mimi nadhani show yako haujaiandaa vizuri, sababu toka tufike hapa kuna vurugu,